Binafsi kama mwalimu mkuu nimeshukuru kwa zoezi hili kufanyikia hapa, kwa sababu tumekuwa tukipata shida hapa, tunapanda miti haikui, na tumekuwa tukihamasisha wananchi kuhusu mifugo, lakini tulipata matatizo. Ila kwa hiyo kwa picha hii hapa itasaidia hata kwa wananchi kujua kwamba umuhimu wa miti kuwepo hapa shuleni na pia kuzuia mifugo kuja hapa. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naomba mkuu wa wilaya na majirani zangu hapo wanajeshi mtusaidie katika kulinda eneo hili la shule kutokana na miti iliyopandwa hapa. Japo tunamshukuru pia mfadhili ametuwekea uzio, lakini pamoja na hayo bado pia uharibifu upo. Kuna wanyama wa porini wanaharibu fensi, lakini pia kuna mifugo. Kwa hiyo nilikuwa nimuombe mwenyekiti wa kijiji anisaidie kuhamasisha wananchi kwamba mifugo isisogee kabisa eneo la shule, na pia tulinde hii miti kwa sababu wazazi na jamii kwa ujumla, shule ni ya kwetu.
Na kampeni ya kwetu wanasema panda miti kwa faida yako na kizazi chako. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tumeona kwamba itatusaidia kama wilaya. Nimefurahi sana kwamba tumeshaweka hiyo mikakati ya kupanda miti wilaya, ikiwezekana ifanane na sehemu nyingine kama Loliondo pale. Kwa sekondari pia tuna nasari za kutosha na kuna sekondari ambazo zimefanya vizuri. Kwa wale sidhani kama wana shida sana kubwa, ni sisi wananchi. Japo tafahamu kuna shule baadhi ambao kitalu chao hakijafanya vizuri na tumeshawaambia waje kuchukua miti. Na mpaka sasa hivi tumeshagawa miti kwa shule za msingi pia na primary, I mean na secondary. Huu mti unaitwa Acacia Nilotica. Ni mti mzuri sana na tulijaribu kuangalia miti yote ambayo tumeichagua kupanda maeneo ya Ngorongoro, tumeangalia na location. Tumeelewana jamani? Location kwamba hii itakubali huku.
Wenzetu wa TFS na halmashauri, kwanza ni washukuru kwamba wameanzisha kitalu hicho cha miti, na miti ni mizuri sana, na kitalu kile kimesheheni miti ya aina mbalimbali ambayo inaweza kufanya vizuri katika mazingira ya wilaya yetu na hususan maeneo haya ya Wasso na Loliondo na maeneo yanayozunguka. Na kipekee eneo hili la shule ya msingi Mama Sara, mimi binafsi ilinishangaza kidogo nilipofika, nikaona shule iko mahali peupe kabisa. Sasa nilipopita hapa, kwa nini hatupandi miti? Nikaelezwa tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba miti ile itakosa matunzo kwa sababu ni eneo ambalo mifugo pia inalishwa hapa, na juhudi mbalimbali zimefanyika. Sasa mwaka wa jana, bahati nzuri, mfadhili wa shule hii Mama Sara mwenyewe akafadhili ujenzi wa uzio, kwa maana fence kama mnavyoona kuzunguka shule yote hii. Kwa hivyo kwa sasa hivi eneo hili sio tu kwamba liko salama, lakini pili pia mifugo haiingii. Kwa hiyo kwa sasa hivi eneo hili ni salama na sasa liko tayari kwa ajili ya upandaji miti. Na kumbukeni kama tulichosema, leo sisi tunazindua tu zoezi hili la kupanda miti hasa katika eneo hili la Wasso na vitongoji vinavyozunguka hapa. Sasa mimi nitoe wito hapa, tunafanya zoezi la uzinduzi. Sasa kwa wenzetu ambao wanaishi hapa Wasso, na eneo lile ukiangalia ndio eneo ambalo sasa limepimwa viwanja na watu wameanza kujenga. Sasa mimi nitoe wito kupitia hadhara hii leo, tutakuwa na utaratibu na wenzetu wa jeshi mnisikilize vizuri. Tutapita kwenye kila kiwanja kinachojengwa pale, tutamkadiria ni miti mingapi anaweza kupanda kuzunguka nyumba yake au ndani ya kiwanja chake. Tutampa maelekezo namna ya kuchimba mashimo kwa maana ya maandalizi. Tutatoa miti hiyo bure kwa kila mmoja. Kwa hivyo kama mtu atabahatika kupata mashimo 6, atapewa miti 6 ambayo kwa kuanzia ni miti ambayo wataalamu wanajua itafanya vizuri pale. Sasa tukishamkabidhi, jukumu la huyo mtu ni kuiangalia ile miti, ahakikishe kwamba haifi, ahakikishe inakuwa. Itakuwa bahati mbaya sana kwa yule ambaye atakabidhiwa miti ikafa, kwa sababu tutakubaliana naye kila mti mmoja ukifa gharama yake ni shilingi ngapi.
Na tutamlazimisha ahakikisha anakwenda kutafuta mche, anaupanda na anautunza. Hilo hatutakuwa na mzaha. Kwa hivyo kila atakayekuwa amepata kiwanja pale ni lazima atakadiriwa apande miti mingapi. Tunataka mji huu uwe mzuri, uzungukwe na miti. Sasa hivi uko upepo, liko jua na vumbi na kila kitu, ni kwa sababu maeneo mengi yako wazi, yako bea. Sasa hiyo hali haikubaliki, sio tu kimazingira, lakini pia hata mji haupendezi. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wa TFS, shirikianeni na halmashauri na hasa idara ya kilimo, tuangalie ni miti gani ya matunda tunaweza kuipanda.
Sisi kama wanakijiji cha Lopolun tunashukuru kwa kupokea hizo miti na tunaahidi tunasimamia ili kusaidia asipate shida. Maana kweli hii shule amekaa muda mrefu asiyokuwa na miti, na kipindi ile alikuwa ni wanyama, mifugo, maana ni sehemu wasi. Kwa hiyo sasa hivi tulipata hii usio, amekuwa ni rahisi kusimamia, na tunaahidi kwamba tunasimamia, maana tunapenda shule iwe na miti.
Nitoe tu wito kwa wananchi wote ambao mnazunguka mazingira haya, kama walivyosema wataalamu wetu hawa, kwa maana mwenyekiti wa kijiji, tunaomba kwa heshima kubwa, wapeni ushirikiano wa kutosha wananchi hawa ili mazingira haya yabaki kuwa salama zaidi. Nataka tu kusema sisi kama umoja wa vijana na chama kwa ujumla tutakuwa nyuma yenu kuhakikisha kwamba hili linafika salama kabisa. Kwa hiyo katika hili kwa kweli tunawapongezeni sana, lakini pia sehemu zingine na vijiji vingine viige hili na wilaya kwa ujumla wake. Kama mlivyosema mtapiga taasisi lakini baadaye mtaenda nyumba kwa nyumba. Mheshimiwa DC, ni kazi nzuri sana. Twendeni kabisa, hata ikiwezekana shuka kwa shuka, tuhakikishe kwamba Wasso hii au wilaya nzima kwa ujumla mazingira haya yanakuwa ni miti kwa ujumla.